Tutakuwa na mjadala kuhusiana na usahihi wa tiba asili. Juli, sasa utatuwekea hapo. Labda tuangalie mara nyingi wakati mwingine unaweza ukasikia mtu anakuambia labda hizi tiba labda ni ujanja ujanja au ni uongo ama kuna utapeli ndani yake au kuna kitu ambacho sio cha ukweli. Ulishakutana na vitu kama hivyo pia?
Nimeshawahi, lakini mimi najua, mimi pengine inawezekana nimetumia tiba asili alafu mimi sijui kama nimetumia tiba asili.
Ndio.
Inawezekana pia hata na wewe umewahi kutumia lakini hujajua, ila hayo maneno huwa yapo.
Sio inawezekana nishawahi kutumia mimi.
Umeshawahi kutumia eh?
Kwa mfano kuna wakati fulani niliugua mguu nikatumia, sikuenda hospitali.
Eh, ndio. Okay. Mm.
Na kuna wakati fulani tukiwa wadogo tulikuwa tukiugua tunapatiwa tiba fulani ambazo zilikuwa ni za asili, hatuendi hospitali.
Eh, eh, eh. Wahaya wana dawa fulani hivi sijui inaitwa mushana sijui.
Ndio hivyo hivyo.
Eh, mi nakumbuka mama ameshawahi kunipa. Ni tiba asili bila shaka hiyo.
Yeah. Na kuna wakati mtu kitoa damu puani anakuwekea nani au ukiwa na mafua anakuwekea.
Eh, na nakumbuka ilinisaidia japokuwa watu wanasema kwamba kuna ujanja ujanja maneno kama hayo.
Yeah. Kwenye uzazi pia sasa hivi watu wengi pia wanatumia tiba asili zina kiukweli zina sasa sisi sio wataalam, na ndio maana ili kuweza kuondoa hilo tumempata ndugu yetu.
Mm. Wanatumia zinasaidia eh? Sio wataalam of course.
Habari za asubuhi bwana.
Salama salama, habari za majukumu?
Safi, karibu sana kwenye kipindi cha TUONGEE ASUBUHI, na tupo na Lilian Ruguga na mtazamaji, tupo na si mwingine bali ni bwana Mohamed Joash, yeye ni mtoa tiba asilia. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante, shukrani.
Tuanze na hilo. Hivi ulishaikutana nao hilo kwamba wakati mwingine kuna watu wanahisi kwamba labda ni uongo au ni utapeli au ni nini tiba za asili?
Lakini BJ, kabla hajafika huko, natamani sana tuambie labda tiba asilia ni kitu gani ambazo wewe unazifanya ni za namna gani?
Sawa sawa, karibu.
Kwa tiba asili ninayoifanya mimi kama mimi, najihusisha na kuunga mifupa kwa mtu amepata ajali, bahati mbaya, amedondoka, amevunjika mkono, amevunjika mguu, jointi za magoti pia kama mifupa inakuwa inasagana, ndo najishughulisha na tiba kama hiyo.
Eh. Mm. Mm.
Na pia kwa wamama wanaosumbuka na uzazi, unakuta wakina mama wengi wanasumbuka na michango, unaona.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo nampatia dawa, anatumia, basi Mungu anamjalia anapata ujauzito.
Mm. Mm. Kwa nini unaziita tiba asili? Yaani unatumia nini wakati unaungaunga hiyo sijui mifupa? Eh, unachotumia ndicho ambacho kinaitwa tiba asili ama huduma yenyewe?
Okay. Yaani huduma yenyewe ndio inaitwa tiba asili, maana tunatumia ni miti shamba.
Mm.
Ah, okay.
Miti shamba.
Aha. Mm.
Kuna tija ndani yake?
Tija ya
Yaani watu mnapowapatia hizo tiba
na
Mm.
wanarudi kukwambia kwamba pengine nimepata, Mwenyezi Mungu amenijalia mtoto, au labda chango limeondoka, au mguu umeunga, au
Imenisaidia pengine. Mm.
naam, naam, naam.
Mm.
Wanapatikana na anarudisha fadhila.
Okay. Kuna watu ambao huwa wanasema sasa kwenye ile swali la BJ kwamba kuna ujanja ujanja, kuna watu hawaamini
Naam.
Yeah.
kama tiba za asili zinafanya kazi.
Ndio.
Wewe unazungumziaje hilo swala?
Kwa malalamiko kama hayo kwa kweli yapo, tunapokea, lakini kwa mtu kama umejikita na make kile ni kipaji au upeo, umeelewa?
Mm. Mm.
Kile ni kipaji na upeo, unamwambia bwana, mimi nakufanyia, basi nenda, ukipata chochote kitakachotokea kwa ulichokifanya, basi utarudisha shukrani.
Ndio. Mm.
Ah, sasa hiyo shukrani ndo nakumbuka hata mimi kuna rafiki yangu mmoja aliniambia kwamba alikuwa na changamoto ya kupata mtoto, lakini akaambiwa atumie dawa fulani.
Okay. Mm. Mm.
Aliambiwa bei kidogo tu atoe kwa ajili ya hizo dawa, lakini akaambiwa Mwenyezi Mungu akikujalia rejesha
Shukrani.
Shukrani.
shukrani. Alifanya. Kwa hiyo hiyo huwa ni sehemu pia na nia ya makubaliano ambayo mnayo.
Mm.
Ni sehemu ya makubaliano, basi inakuwa hivyo.
Mm.
Na pia kwa wale wanaume wanasumbuliwa na tezi dume, na yenyewe tunashughulika nayo bila shaka.
Mhm.
Na vipi kwa upande wa gharama? Kwa sababu mtu mwingine anaweza akasema kwamba labda siende hospitali kwa sababu labda huku labda gharama ni kidogo au ni kubwa au ni nani nani.
Mm.
Hali ipoje gharama za kwenye tiba asili?
Gharama zimekaaje huko?
Gharama ni kawaida sana.
Mm.
Gharama ni kawaida sana na gharama si ya juu. Gharama ni rafiki, rafiki sana.
Tangu
Usalama vipi? Sababu kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia kwamba wakati mwingine kuna habari watu tunaziona wakati mwingine kwamba labda unaweza kusema kwamba labda nikamtibu labda mke wa BJ.
Mm.
Lakini yule ukamgeuza ndo mke.
Hapana. Hiyo haitatokea maana kwa mfano akija mwanamke kuna wafuasi wa kike.
Eh. Ah, una wasaidizi wako pale.
Msaidizi.
Wa jinsia tofauti.
Kwa akija wa kiume anatibiwa na wa
Okay.
Mm.
kiume.
Mhm. Tangu umeanza kufanya hii kazi ya tiba asili ambayo umekuwa unaifanya, mafanikio unayaona ni kwa kiasi gani pengine?
Kiukweli ni kawaida, maana ni huduma ya msaada kwa
Mm.
Ah, okay.
watu,
Okay. Mm.
ni msaada.
Mrejesho kwa watu.
Nashukuru wanaofanikiwa wanarejesha, wanakuja wanatoa shukrani hivyo.
Mm. Na umeanza unahudumia kwa mkoa wa Mwanza ama unahudumia kwa mikoa mbalimbali hapa Tanzania au na nje ya nchi pengine?
Hapana,
Mm.
nimeanzia Simiyu na hivi nimesogea Mwanza.
Mm. No, okay. Kwa muda gani? Na sasa hivi ni hapo tu au unapokea wateja sehemu nyingine?
Kwa wateja bado sijapokea wateja wengi, maana sina muda mrefu.
Mm. Ndio.
Sina muda mrefu, kwa hiyo ila nashukuru kwa kile ninachokifanya na napoletewa mafanikio na mimi nashukuru kwa hilo.
Mm. Okay.
Tiba asili huwa ni kuoteshwa, ni kipaji, ni Mwenyezi Mungu anakupatia, au huwa kuna pia unalipishwa, au pia huwa kuna utaalamu sasa ule ambao unakuwepo mle kwenye hizi tiba asili.
Unafundishwa, unarithishwa, sijui. Mm. Mm. Mm.
Na nadhani ile ni kalama.
Okay.
Okay.
Ile ni kalama ya Mwenyezi Mungu. Unaweza ukalala ukaoteshwa, bwana chukua hiki na hiki na hiki, fanya hivi, basi nakuwa. Ukifanya kweli nakuwa.
Okay.
Kwa hiyo huduma zako sasa hivi unazitolea hapa Mwanza. Hebu rudia sasa kwa faida ya mtazamaji, kwa sababu unajua Lilian, tupo kwenye jamii
Nipo.
Mm.
ambayo inasumbuliwa sana maradhi ya hapa na pale na nini, changamoto ni nyingi.
Naam, ni kweli.
Unatoa tiba za vitu gani? Mtazamaji sasa aweze kusikiliza vizuri.
Mm.
Kwa mimi tiba nazozitoa ni kwa wale waliopata bahati mbaya wamevunjika miguu, kwa mama wanaosumbuliwa na chango la uzazi, na pia kwa wanaume wanaosumbuka na tezi dume,
Mm. Okay.
Umesema pia kwa kina mama ambao wana changamoto za uzazi, eh?
uzazi, na maana wanakuwa na chango
Mm.
Ndio.
na dume.
Sasa nilitamani pia kujua jambo jingine. Huwa mna namna pia ya kuangaliana nyie wenyewe kwa wenyewe kwamba huyu mwenzetu labda anafanya kitu cha ukweli, huyu labda anafanya kitu cha utapeli, huyu anafanya kitu cha uongo.
Mm.
Huwa mna pia umoja wenu ambao mnashirikiana katika mambo kama haya?
Nadhani huwa tunashirikiana.
Mm.
Okay.
Mm.
Na nikurejeshe toka mwanzo, kama mtu anafanya jambo la kweli, huwezi ukatanguliza gharama.
Okay.
Nimelipenda hiyo, ni sahihi kabisa.
Huwezi ukatanguliza gharama.
Okay.
Nimelipenda hiyo, ni sahihi. Yeah.
Sasa mm.
Umfanyie mtu aende afanikishe, basi arudishe shukrani.
Okay.
Mimi ni mcheza mpira na wakati mwingine unaweza kukuta mtu ameumia. Nakumbuka wakati pia tuko kidato cha sita, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anacheza sana mpira, alikuwa winga namba 11, akaja akaumia mguu.
Mm.
Kwa bahati mbaya ni kwamba alienda maeneo mbalimbali lakini hakufanikiwa, lakini alielekezwa kwamba kuna bibi moja ambaye anatoa tiba asili na alifanikiwa.
Na
Alifanikiwa. Sasa unanihakikishia kwamba hata mimi leo labda nashuka kwenye ngazi, manake umri na wenyewe ndio umeshaanza kukimbia, nikipata changamoto naunga
bila shaka, bila shaka, yani bila shaka.
Mm.
na tezi dume, manake wanaume wengi wanaogopa pia nani vipimo vya tezi dume kule kwenu.
Na ana tezi dume. Mm. Okay. Wanataka kuuliza wanapimaje hapo?
Kule kwenu hamna mambo kama hayo.
Hapana, sisi hatuna mambo kama hayo, na maana kama akienda hospitali akishapata uhakika kwamba ana tezi dume, basi
Mm. Mm.
cha msingi pale kinachofanyika basi ni huduma inaendelea.
Mm. Okay.
Ah, okay. Na nilitamani pia kujua kitu kimoja ni kwamba Lilian amesema kitu kimoja.
Mm.
Kwa hiyo nyie sio kwamba mnampima mgonjwa, ni kwamba mpate uhakika kwamba
Kikubwa tupate ya
Uhakika kwamba kweli ameenda hospitali akapima.
Lilian ana changamoto fulani, ameenda hospitali, amepimwa, amekutana na Lilian.
Mm.
na
Huyu bwana atakuwa anakutazama sasa.
Mm.
Hii nimepata kwamba kumbe nyie huwa mna kwamba mtu atoke kwanza kule mjue ndo aje kwenu.
Mm.
Sawa sawa.
Na kuna nyingine pia kwamba wakati mwingine mnaweza mkawa na mtu labda kwa muda mrefu labda ikashindikana kumtibu, yupo katika dakika za mwisho,
Mm.
Na
ndo sasa anakwenda hospitali kule, na wakati mwingine labda inakuwa ameshachelewa, ndo anaweza hata akapoteza maisha. Ile yenyewe unaliongeleaje?
ndio maana nikakuelekeza kwamba kwanza umakini unahitajika wa hali ya juu, na unatizama hali ya mgonjwa yuko vipi, na hususani kuhusu hawa wanaougua, kwa mfano tezi dume hilo, nadhani si kwamba anapofika kwanza mazingira utamuona na hali yake ikoje na inaendeleaje.
Ndio.
Kwa hiyo ni ngumu zaidi kwamba umempokea na mwisho wa siku anakuja kukukatia.
Okay.
Au kwa mfano mtu anavunjika mguu, kwamba umempokea mwisho wa siku inatokea la kutokea, japo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi jua.
Mm. Okay, sawa.
Labda kama ingekuwa ni magonjwa mengine ambayo, maana kuna maradhi mengine mtu anakuja amebebwa hajiwezi, unaona.
Sawa, na
Sasa hiyo ndio inaleta changamoto.
huwa mnajilinda vipi sana nyie? Wakati mwingine unaweza labda wakati mwingine unaweza ukapata na wewe matatizo mengine ya kiafya wakati ukimpatia tiba yule mgonjwa.
Tunatumia kinga za kawaida, kwa mfano tunatumia gloves, tunatumia maji ya moto baada ya tiba.
Okay. Ndio. Kuna lingine kwamba nyie huwa bwana hamkatai mgonjwa. Hili lina usahihi kwamba unaweza kukuta nyie watu wa tiba za asili, fulani njoo tu, fulani njoo tu, fulani njoo tu, fulani njoo tu, fulani njoo tu. Wakati mwingine labda wakati mwingine hamwezi hata kuwatibu hao watu. Ili na nyie pia likoje?
La hasha, yaani kwa mimi nimejikita kwa maradhi hayo.
Okay.
Kwa hiyo siwezi nikapokea mtu ambayo sasa nitamfanyia nini?
Unasikia natibu ukimwi, natibu kansa, natibu hiki, natibu hiki.
Hiyo ndo nakuta wanasema wanaingiza fani zingine ambazo
Okay.
Mm.
kwa mimi najikita kwa mambo hayo.
No. Sawa.
Tukupe nafasi ya mtu pengine akitaka kupata tiba, kuweza kupata huduma. Umesema sasa hivi upo Mwanza, eh?
Kwa sasa hivi niko Mwanza Kishiri,
Na kwa hiyo makazi yako umehamishia hapa rasmi.
na niko Mwanza.
Okay. Na tupatie mawasiliano yako kwa faida ya mtazamaji.
Unaweza tu ukatutajia namba ama kama una ofisi unapatikana wapi?
Na sawa sawa,
Eh,
Ili Lilian bwana huyu lile kama ana changamoto labda ya nini na nini na nini na nini, anaweza akafika hapa moja kwa moja.
mm. Tujue tunafikaje, tunakupataje?
na
Na wakati akifanya hilo, mtazamaji, labda ndio hii hapa au ndio hii hapa ambayo ipo hapa, eh?
hiyo pia,
Sawa.
Mm.
Basi mimi nafikiri turuke na hii hapa, au sio Lilian?
Naam.
Sawa, ni namba 0675, si ndio? 0675 58 72 31. Maanake watu wameniandikia hapa ujumbe mfupi wakihitaji mawasiliano yake moja kwa moja ni 0675 58 72 31. Bila shaka ndio hiyo, eh? Au kuna nyingine?
na kuna hiyo, na pia kuna hii hapa 07 9
Mtajie. Mtu anakupigia huyo anakufuatilia.
pigia nafuatilia katika kipindi 07 97 25 74 40.
Mm. Mhm.
Irudie tena mtazamaji aweze kukupata vizuri.
Narudia tena 07
Anakufuatilia, eh?
07 97 25 74 40.
Okay.
Na bila shaka hiyo imekaa sawa, eh?
Sawa sawa.
Mm.
Sasa na mimi ngoja nikutajie hii kwa mara ya mwisho. Kwa mnaofuatilia kipindi kwa hivi sasa, kama una changamoto ambazo amesema, namba yake ni 0675 58 72 31, 0675 58 72 31. Kwa mara ya mwisho umesema na tezi dume?
Eh.
Tezi dume, chango kwa kina mama wasiopata ujauzito,
Eh. Mm.
wanaopata matatizo ya kuvunjika miguu kwa bahati mbaya, mpata ajali, nadhani tunaunga.
Mm. Okay.
Sawa.
Sawa.
Basi sisi tukushukuru. Unalazia.
Basi mtananii zaidi. Mtazamaji, basi tumekuwa na ndugu yetu hapa, tumekuwa na ndugu yetu ambaye ni mtoa tiba. Tukawa tunajiuliza usahihi na si ndio Lilian?
Naam.
Usahihi wa tiba na tumekuwa na Bwana Mohamed Joash, ni mtoa tiba. Bila shaka umeelewa kwamba wakati mwingine yale masuala ambayo unakuwa naye ameyajibu vizuri.
Naam.
Na uzuri ni kwamba namba yake ya simu pia amekutajia hapa. Kwa hiyo kama ukihitaji kumpigia simu, wewe mpigie tu, namba yake ni 0675 58 73 72 31. Tunakushukuru sana. Wakati mwingine tutakualika hapa ili tukuulize mengine na mengine mengine kuhusiana na tiba asili.
Shukrani.
Sawa. Lilian, tupumzike kidogo.
Naam, twende mapumziko, tukirejea kazi inaendelea.
Tuangalie pia utamaduni wetu na warithishaji wa watoto wetu.
Naam.
Utamaduni ni nini? Tunafanya nini? Wapo watu ambao kila siku wanapambana katika kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaurithi utamaduni wetu. Tupate ujumbe mfupi.
Kijicho Season 2. Kwa mara nyingine tena Kijicho Season 2 inakuangazia yote yanayotendeka katika ulingo wa siasa.
Kipi cha haraka utajua wewe?
Mapenzi.
Ni wasimbe story ya mapenzi yalonikuta leo, acha niseme.
Ukatili.
Yaani unataka kutuogopesha eti sisi?
Yaani uko bize kabisa na mambo yako.
Toa mdomo mchafu hapa. Mateso ametekwa.
Usingelitoka na kwenda kufanya upumbavu wako na ujinga wako na ufanya huko.
Ni mke wangu alali kabisa.
Unajua Saloma ameumbwa kwa ajili yangu mimi.
Wewe utakuwa ni mhalifu wewe.
Hilo swala kwangu mimi ni dogo sana.
Huzuni.
Hata wana wa Israeli.
Nini kingine zaidi ya mimi kulisema mdogo?
Hata na familia yangu iliyopo nyuma
hawakupitia mateso haya.
Naomba unisamehe.
Na moyo uliopondeka pondeka ukibubujikwa na machozi. Kijicho ni tamthilia inayoangazia maisha halisi ya Mtanzania. Usikose kufuatilia kipindi hiki ndani ya Star TV kila ifikapo.